Mheshimiwa, tunaendelea sasa, tunahamia Wizara ya Kilimo na swali linaulizwa na Mheshimiwa Flatei Gregory Massay, mbunge wa Mbulu Vijijini.
Nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Mbulu Vijijini naomba swali lao namba 72 lipate majibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Waziri Kilimo, Mheshimiwa Omar Mgumba.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo napenda kujibu swali la Mheshimiwa Flatei Gregory Massay, mbunge wa jimbo la Mbulu Vijijini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, vitunguu swaumu vinazalishwa nchini hutumika ndani ya nchi na vile vile huuzwa nje ya nchi vikiwa hafi. Aidha, baadhi ya mataifa ambayo hununua vitunguu swaumu vinavyozalishwa nchini ni Shelisheli, visiwa vya Komoro, Msumbiji, Zambia, Mauritania, Kenya, Uganda na Falme za Kiarabu. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kuhakikisha upatikanaji wa masoko ya uhakika kwa mazao ya kilimo ikiwemo vitunguu swaumu, serikali imekamilisha upatikanaji wa simbomilia yaani barcode na kiwango cha ubora wa bidhaa zinazotokana na vitunguu saumu kutoka Shirika la Viwango Tanzania yaani TBS. Aidha, wizara imeanzisha kitengo cha masoko chenye jukumu la kutafuta mahitaji ya masoko ya wakulima ndani na nje ya nchi ikiwemo vitunguu swaumu kwa kufahamu kiwango kinachohitajika, ubora, bei na muda unaohitajika sokoni wa mazao hayo na bidhaa hizo za sokoni ili kutoa taarifa kwa wakulima na hivyo wakulima kuzalisha mazao yanayokidhi mahitaji ya soko. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali kupitia shirika la viwanda vidogo SIDO ilivijengea uwezo vikundi vya wakulima katika bonde la Bashay na kuwawezesha kusindika vitunguu swaumu na kuwa katika bidhaa mbalimbali zikiwemo mafuta na unga wa vitunguu saumu. Jitihada hizo zimesaidia kuongeza thamani ya zao la vitunguu saumu, muda wa kuhifadhi bila kuharibika ubora wake na kuimarisha soko la bidhaa hiyo ndani na nje ya nchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakulima na wasindikaji wa vitunguu saumu wa Mbulu huwezeshwa kushiriki maonyesho ya kimataifa ya biashara ya Dar es Salaam kila mwaka ili kutangaza na kutafuta masoko ya vitunguu saumu na bidhaa zake ndani na nje ya nchi. Serikali kwa kushirikiana na asasi isiyokuwa ya kiserikali yani ya Global Community iliandaa kongamano la vitunguu saumu lililofanyika katika bonde la Bashay tarehe 16 Aprili 2019 katika AMCOS ya Didihama, ambapo wafanyabiashara kutoka sehemu mbalimbali za nchi walialikwa. Lengo lilikuwa ni kutafuta soko la vitunguu saumu. Aidha, serikali inaendelea kudhibiti uuzaji holela wa vitunguu saumu kwa kutumia magunia ya lumbesa, mabeseni ya ndoo ili mizani itumike katika minada ambayo hufanyika katika ghala la vitunguu saumu Bashay wilayani Mbulu, na hivyo kuratibu soko na bei ili kumnufaisha mkulima.
Mheshimiwa Gregory Massay.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na majibu mazuri ya serikali, ninayo maswali mawili ya nyongeza. Kwa kuwa Bashay tunazalisha vitunguu na tunasindika pale pale, kama alivyosema Mheshimiwa Naibu Waziri, tunasindika kwa kutumia mashine ile, na kwa kuwa tuna rojo, tuna oil na tuna poda, je, Mheshimiwa Naibu Waziri haoni kwamba sasa umefika wakati wewe mwenyewe kuja Bashay kuwasaidia wakulima kwa changamoto hii ya uuzaji wa vitunguu saumu? Pili, kwa kuwa kuna wanunuzi na walanguzi ambao hawafuati taratibu kama alivyosema kwenye jibu la msingi, je, haoni yeye mwenyewe ataisaidiaje AMCOS ya Bashay kuondokana na uchuuzi huu ambao haufuati vigezo?
Asante. Majibu kwa maswali hayo, Mheshimiwa Naibu Waziri Wizara ya Kilimo.
Nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Flatei Massay, mbunge wa Mbulu Vijijini kama ifuatavyo. Swali lake la kwanza anataka kwamba serikali tufike pale ili kuona changamoto hii na kuona namna ya kuwasaidia wakulima hawa, kwamba baada nikimaliza ziara ya mikoa ya Katavi na Rukwa, basi mkoa utafuata ni mkoa wa Manyara, pamoja na kufika Mbulu Vijijini kuangalia hali halisi ya wakulima wetu wa vitunguu. Swali lake la pili anataka kujua, kwa sababu sasa hivi ni chama kimoja tu cha msingi kinanunua mazao haya ya vitunguu kutoka kwa wakulima na wanapitia watu mbalimbali kwa ajili ya ununuzi huo. Nitafika wakati huo huko kwa ajili ya kuona utaratibu huo wa ununuzi unaofanyika, hasa hawa waliosema kwamba ni madalali ambao sisi tunawaita kwamba ni wajasiriamali na wafanyabiashara wadogo. Lengo kwamba tutaweza kuunganisha na kuweka mfumo rasmi kwamba kila kijiji wafungue vyama vya msingi vya ushirika ili viweze kukusanya mazao kutoka kwa wanachama wao na wakulima. Baadaye hawa wanunuzi wadogo wa kutoka ndani na nje ya nchi wakija watumie vyama hivi vya msingi kununua mazao kutoka kwa wakulima.